Pale na mwanadada hajataka kuongea ama maybe ako na hasira, huyu jamaa amemfanyia mambo mengine mabaya sana. Alafu nikiingia kwa ile yenye umesema, mtu akikupigia simu ni usipatikane. Unajua sisi wa vijana tunapendanga kuweka simu silent ama tuweke simu mbali kama tuko na kazi kidogo. Sasa simu inaweza kuwa kwa mfuko, niko silent, mtu anakupigia kwenda kuangalia, maybe tuseme unaenda kuangalia kitu kama time, unapata missed call kama zika hapo na mamessage matusi matusi matusi, kama umekataa kushika simu yake. Watu waelewe, simu si mtoto mwenye unabeba kwa mkono, akilia unaanza kumuona immediately. Alafu hizi simu za China unaweza kuwa umeweka kwa mfuko, maybe ni imejifinya imejifunga. Sasa mtu akipiga pate ni mteja, kama ni bibi, anaanza kutuma message ati endelea tu kuwa na wenye uko nao hao, ukichoka utarudi tu kwa nyumba utanipata. Inafaa watu waelewe, watu understand. Simu pia ni simu imeumbwa tu kwa kitu unaweza fanya, maybe imejifinya ama imezima, lakini message nazo zenye zinafuata hata utamani kusoma.
Apora asiyepora, habari gani?
Gidi,
Niambie.
mke kuenda si lazima umemkosea. Unajua ni mara nyingi huwa mnasema hapa ati mwanamke hawezi toka tu hivyo bila sababu. Ati bila mpaka wewe umemkosea, si ukweli. Kuna wakati Gidi mwanamke anaweza kasirika tu na aende. Maybe wakati akiolewa alikuwa na matarajio fulani. Yale matarajio katika hiyo ndoa ameona hayajatimizwa. So anaamua kwenda kutafuta makao mahala pengine. Si lazima umemkosea. Alafu hata niseme hivi kuhusu simu. Simu ukipigiwa kama hujui, wewe ukiona hiyo missed call inafaa utume message ama upige baadaye ukiona hiyo simu, ukiona hiyo missed call. Lakini kuanza kushika simu alafu unapuuza hivyo hivyo, ikuwa tabia mzuri, ni tabia mbaya.
Kwa hivyo unasema kuna pia watu ambao wana tabia mbaya hawashiki simu za watu
Unaona kwa tabia mbaya, kuna hata ni madharau kimakusudi tu, maybe anaona ni kama sasa sana kile ni kwamba watu kama hao wanaanza watu wakora wakora, watu wa madeni, so.
kimaksudi.